Sisi tulikuwa tunaenda kushinda kama sio vijiji 88 vyote ni vijiji 70 na kitu pale Tarime. Lakini wakina nani wanasimamia uchaguzi? Ndio hao watu ambao hawana sifa waliopewa kusimamia uchaguzi. Na wananchi lazima wajue kwamba uchaguzi ni wa kwao, sio wa Heche wala Lissu. Unapoibiwa uchaguzi ni wewe mwananchi unaibiwa uchaguzi. Ni wewe serikali inajiandaa kutokukusikiliza, kutokukuheshimu, kutokutumia rasilimali zako vizuri. Ndio maana mimi na Lissu tunasema hili swala tunalipeleka kwa wananchi, tuwaambie no reform no election, na madhara yake ni nini, na wananchi watatuunga mkono. Wananchi hao wamewahi kutuunga mkono kwenye Richmond, kwenye nini, na Doans haikulipwa na Richmond haikulipwa kwa nguvu ya umma, na chama chetu kinaamini katika nguvu ya umma. Tutapeleka nguvu ya umma, tutaishinikiza serikali na ndugu zangu, hatuishi kwenye kisiwa. Hawa wa Msumbiji ambao moto unawaka pale, walibaki vyama vitatu: Frelimo ya Msumbiji, ZANU PF ya Zimbabwe na CCM ya Tanzania. Ndio vyama ambavyo vimebaki madarakani, ambavyo vina mbinu zile zile. Rais wa Msumbiji juzi alikuwa hapa kujifunza kabla ya uchaguzi jinsi ya kuiba uchaguzi. Alikuwa anaamini watu wa Msumbiji ni kondoo kama sisi wanavyoamini hapa Tanzania. Alipoenda kuimplement huu ujinga, kimewaka sasa hivi hawalali ndani. Na sisi tunawatahadharisha hawa Watanzania vijana ambao hawana kazi na wanaona mnaiba pesa zao, hawawezi kula, wanakufa. Leo kanda ya ziwa kansa inaongezeka kwa sababu madini yanachimbwa kila sehemu, hakuna udhibiti, hakuna watu hawajui maji yanatiririshwa wapi na migodi, watu wetu wanakufa. Hawa watu watachukua hatua kali msipobadilisha mambo haya, na sisi tutawaongoza. Sisi tunachofanya ni kuomba Watanzania watuunge mkono ili tuwe mbele, tuwaongoze kubadilisha tume ya uchaguzi ili uchaguzi usiibiwe. Akishindwa Heche ashindwe kwa haki, akishinda ashinde kwa haki. Kwa hiyo Mabere Makubi, usio na wasiwasi, na wewe utakuwa sehemu ya kupigania no reform no election. Waandishi wa habari mmepigika vile vile, hamfaidi keki ya nchi yetu, na nyie mwe sehemu, badala ya kutangaza ujinga, si chawa si nini, tangazeni mabadiliko ya reform za nchi yetu. Nchi hii ni yetu sote, hakuna mtu ana stake kubwa hapa kuliko mwingine. Kila mtu ajiulize, nafanya nini mimi kama mwandishi wa habari, kama mwalimu, kama Mtanzania kuhakikisha tunabadilisha nchi hii, tupate viongozi watakaotuheshimu sisi wananchi. Kwa hiyo sio swala la Chadema peke yake, ni swala la walimu waliopigika, ni swala la manesi waliopigika. Jana nilimwona mbunge mmoja wa CCM na nchi hii, hata mtu ambaye ni mjinga kabisa anaamini na watu wengine ni wajinga kabisa. Anakaa bungeni anasema eti mbunge anatumia milioni 500 anatafuta ubunge, alafu anaenda bungeni hapati milioni hata milioni 300 afikishi. Mimi nikiwa bungeni, mbunge alikuwa analipwa milioni 12 kwa mwezi. Jimbo allowance milioni 8 point kadhaa, mshahara na nani milioni 4, zinafika milioni 12. 12 mara mwaka ni ngapi? Milioni 100 na ngapi? 100 na ngapi? 144. Mara miezi 60 ambao mbunge anakaa bungeni, zaidi ya milioni 700, sio? Posho sitting allowance nikiwa bungeni ilikuwa 220,000, per diem ilikuwa 100,000 na kitu. Kwa hiyo mbunge alikuwa anapokea 400,000 kwa siku, sitting allowance na per diem, kuacha semina, kuacha nini, kuacha nini. Akiwa pale bungeni ameongea hajaongea, ndio hiyo. Leo wameongezewa sitting allowance zaidi ya 600,000, mshahara zaidi ya milioni 18, alafu mtu anaongea ujinga. Sisemi kwamba wasilipwe hivyo, lakini unalipwa pesa nyingi alafu hutimizi wajibu wa yule mtu anayekulipa hiyo pesa. Sio kama mnanielewa. Mbunge akilipwa pesa nyingi, mimi have got no problem, wala sina wivu, lakini ulipwe basi usimamie. Unalipwaje mshahara milioni 18 wakati mwalimu anayetaka kufundishia mtoto analipwa 400,000? Na hao walimu eti wengine wana Wanajiita tu walimu wazalendo. Bullshit. Change your mind. Una uzalendo gani wewe? Tunataka wote tunufaike na keki ya taifa hili. Tunaelewana vizuri? Hakuna abiria kwenye nchi hii na mmiliki. Sisi wote ni wamiliki. Kwa hiyo ukinufaika na sisi tunufaike. Kwa hiyo waandishi wa habari, hata nyie vyombo vyenu vya habari vingekuwa na uwezo na uchumi, mnalipwa vizuri. Ukilipwa vizuri utapata hela, utaenda kununua mboga. Mama yule anayelima mboga atapata hela, atakodi bodaboda, bodaboda atapata fedha. Tutatengeneza mzunguko wa nchi. Mzunguko wa nchi unatengenezwa na purchasing power ya watu. Kama watu hawana nguvu ya manunuzi, maana yake watu wanazidi kuwa maskini, pesa haizunguki. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa swala la election ni swala letu wote, mabere makubwa, na linatuhusu wote. Ofisi za chama. Ndio maana mimi nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti nilihudumu miaka miwili tu, ndio mwenyekiti niliyeongoza kununua ofisi ya chama kanda ya Serengeti bora kabisa. Na mimi ndio nimeongoza kujenga ofisi ya Chadema wilaya ya Tarime. Kwa ni swala nalijua sana. Ni swala na wanachama wetu kwa kweli wamejitahidi, wanahitaji kusaidiwa. Tunahitaji katika fedha kidogo tutakazokusanya kutoka kwenye mapato ya kadi zisimamiwe vizuri tu, ziende zisaidie wanachama, na wanachama wetu wana moyo sana. Tutajenga ofisi nchi nzima. Ndio maana tumesema tunahitaji mabadiliko mapya na